Karibu katika show Paruwanja, show ambayo inazungumzia nasaha za maisha na masuala ya jamii kwa ujumla. Kwa ufupi, yani, una swala lolote kuhusu mambo ya jamii? Unajua maisha ni msuko msuko, maisha ni panda shuka, maisha yani kuna mambo mengi katika maisha, na sisi kama binadamu lazima hii misuko misuko tunapitia.
Panda shuka. Ni kweli, ni kweli. Mm,
Hivyo basi katika ile hali ya kupitia pitia hii misukosuko, kuna wale ambao labda huwa wana maswali wanajiuliza, iwapo nitapatwa na tatizo fulani katika maisha nitafanyaje?
mm, mm. Ni kweli.
Sasa basi katika hiki kipindi cha Paruwanja wala hatufichi lolote hapa, tutaweka mambo paruwanja.
Mhm. Hakina na wala hakina kipimo. Swa.
Sasa ni wewe uendelee kutazama video zetu katika hii show ya Paruwanja.
Mm. Mhm.
Utashiba, utakula ushibe, ama vipi nyanyakazi?
Ni kweli kwa sababu watu wengi sana sana, mimi nataka niseme hili hii yetu kipindi chetu kinaitwa Paruwanja.
Mm, mm, mm,
Hili ni jamvi limebeba kila jambo.
mm,
Pengine una swala hamuelewani na mumeo, pengine una swala ndugu zako hamuelewani, pengine una swala kazini mnafanya, lakini kuna wengine wanadhulumu wengine, wengine wanafanya, wengine wanafutwa kazi, pengine una swala umekaa muda mrefu hujajaliwa na mtoto, umesukumwa katika jamii, pengine una swala, pengine unafanya biashara, biashara haikufanikii, pengine una swala, pengine umekaa sana hujaoa, hujaolewa, hujui utaolewa lini, utaoa lini.
mhm. Naam. Mhm. Naam. Mm. Mhm.
Sasa mambo mengi, maswali mengi tuko tayari kuyajibu katika kipindi hichi chetu cha Paruwanja kupitia hapa mtandao wa YouTube.
Paruwanja.
Karibuni sana. Majina yangu ni Bi Kadzo, niko na mwenzangu anaitwa, karibuni.
Rukia Tsuma au Auntie Rooks. Naam.
Sasa kwa kionjo kidogo nataka kuwaambia hivi, dunia siku zote ni maumbile na dunia siku zote rangi rangi ile.
Mm. Kabisa.
Sasa sisi binadamu ni lazima tujuane kwanza, kuna mwanamke na kuna mwanamume.
Mhm.
Pili, kuna tabia ya mwanamke na tabia ya mwanamume, na kwa ujumla kuna tabia ya binadamu.
Naam.
Na ni lazima ujue binadamu, ni lazima ujue kabisa kuishi na mtu na kujua kabisa binadamu huyu naishi naye yukoje, ni binadamu wa kunisaidia, ni binadamu wa kunisengenya, ama ni binadamu wa kuishi naye katika maisha mazuri, ukawa pengine ni jirani, ni ndugu, kwa pengine watu wanaokuzunguka.
Mhm. Mm. Mhm. Naam. Mm. Kwa ufupi watu wanaokuzunguka, watu unaoishi na wao. Naam.
Kweli, na ni lazima uwajue na ni lazima mupendane, ili kunazo raha, kunazo shida, ukawa uko wazi kuwaambia, kueleza, hasa ukawa unakaa kama mandugu.
Mhm. Mm. Naam, naam.
Ndio maana tukasema hata ukiwa mbali na kwenu, wabebe wale majirani kama ndugu zako, maanake siku zote likikupata na so siku zote likikupata, yeye ndo wa kwanza kukushika mkono, basi hao wengine waje baadaye.
Mhm. Jirani yako kama ndugu yako, kwanza ndo mtu wako wa karibu. Mhm.
Kwa sasa ni hilo tu, lakini kwa mengi zaidi na zaidi, huu ndo mwanzo wa ngoma, na siku zote mwanzo wa ngoma ni lele.
Naam. Huu ndo mwanzo wa ngoma, mwanzo wa ngoma nlele. Naam.
Karibuni watazamaji, karibuni wa nyote ambao mko katika hizi YouTube, karibuni tufundishane.
Mhm.
Sisi hatutakuja tuna mambo ati leo twaja na kila aina, na kama uko na swali swalisha uwanja wetu sisi Parawanja, andika na sisi tutaileta kwako kama mada, hatutakuandikia, tutakuzungumzia na tukuelimishe, tukuchambulie, ili ujue ya kwamba pia wewe wafaa na wewe ni wa maana na wewe unastahili.
Mhm. Mm. Mm. Tutaweza kuichambua kwa kina. Naam, naam. Naam. Mhm.
Shukran za dhati kwanza kuwakaribisha na kujikaribisha na kukaribisha mwenzangu.
Mhm. Naam.
Mwenyezi Mungu akifanikishe kipindi hiki.
Mhm.
Mwenyezi Mungu atupe semi ambazo si za kurudia. Mwenyezi Mungu atupe zile nasaha bora na mawaidha bora ambao mtajifundisha, na pia hata sisi pia tutajifundisha kwayo.
Naam. Kabisa. Na basi usikose kutazama kipindi hiki. Unaweza ukatuangalia kwa Facebook, ukatutazama kwa YouTube ambapo utaweza kusubscribe Paruwanja Show. Vile vile Facebook tuko, Twitter tuko na Instagram pia tuko.
Instagram.
Sasa ni wewe tu kuchagua pale utakapo tutazama ni wapi, lakini hapa ndo kwenye ulimbo.
Ni kweli.